Robert Wilson Chiseo, niko wilaya ya MPWAPWA, niishi kijiji cha VIG'HAWE, kitongoji cha namba 30. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili maendeleo ya shule yetu ya VIG'HAWE. Swala la msingi moja kwa moja ni kuhusu kuchangishana kwa wazazi ili tuweze kupata madarasa, vyoo vilivyo bora na darasa moja la kompyuta. Hasa tunawashukuru sana wadau wetu ambao wako nje ya hii kijiji cha VIG'HAWE, ambao wako Dar es Salaam, wako Mbeya, wako Mwanza. Tunawashukuru sana kwa kuchangia maendeleo ya shule ya VIG'HAWE.
Na VIG'HAWE mara nyingi imeonekana kwamba kuwa nyuma sana kimaendeleo. Chanzo ni nini na kwa sasa nini ambacho kimewaamsha kuweza kuamka kwa nguvu na kuanza kuchangia maendeleo yenu?
VIG'HAWE imeonekana kuwa nyuma kwa maendeleo kwa sababu ya uongozi kwanza. Uongozi kwanza ni dosari sana kwa upande wetu sisi hapa MPWAPWA, hasa VIG'HAWE. Watu hawajitumi vilivyo kulingana na uongozi unaoteuliwa kwenda kufuatilia mambo mazima ya uchumi au maendeleo ya kitu husika sehemu husika.
Naitwa Penina Mgoe, niko katika wilaya ya MPWAPWA, kijiji cha VIG'HAWE na toka katika mtaa wa Hazina, kitongoji cha Hazina. Tulikuwa na mjadala mkubwa kwa ajili ya kuhusu maendeleo ya shule yetu ya VIG'HAWE ambayo shule kongwe ina miaka karibia 100, lakini maendeleo yalikuwa yakienda yakisuasua kwa sababu ya hasa uongozi. Lakini sasa tumeamua tuamke kwa upya. Wamejitokeza wadau, lakini tunaendelea kutoa mwito kwa wadau wengine walioko huko nje waliosoma shule hii na wengine wengi wenye moyo wa imani wa kutaka kuchangia shule hii.
Kama jamii sasa, majukumu yenu ni yepi katika kikao cha leo? Kwa sababu wadau wapo wamewasaidia. Ninyi kama jamii majukumu yenu ni yepi?
Majukumu yetu ni kuendelea kusimamia na kujitoa kwa moyo kwa ajili ya michango hii ya wananchi ambao tumeamua tuchangishane kila mzazi shilingi 2000.
Meshaki Mashaka Njima ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya shule ya msingi VIG'HAWE. Kwa nini tumeamua kufanya maendeleo kwenye shule yetu? Tumeamua kufanya maendeleo kwenye shule yetu. Shule yetu ni shule yenye umri wa miaka 103 mpaka sasa. Lakini tumekuwa na mipango mingi ambayo imeenda kwa shida sana. Lakini tunawashukuru sana wananchi wa VIG'HAWE. Tumeamua sote kwa pamoja kutafuta maendeleo ya kijiji chetu na shule yetu. Umri mkubwa katika wilaya nzima ya MPWAPWA. Lakini vile vile walimu wetu wanafanya kazi kwa jitihada na za dhati na wamefanya kazi nzuri, hasa ufaulu kwa mwaka huu. VIG'HAWE ni taarifa za kile wanachokifanya watu, na unapokusanya mchango labda kwa wananchi ni lazima urudishe taarifa, na ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakifanya leo maboma kuanzia msingi mpaka kwenye visusi. Eneo la pili tutalijadili baadaye la kuhusu upauaji. Eneo la kwanza ile ya kusimamisha mpaka hatua ya visusi inahitaji milioni 11,493,000, lakini mpaka hivi sasa tuna milioni 5,725,000. Lakini si hiyo.
Jambo hili ambalo ni muhimu sana katika maendeleo ya watoto.
Majina naitwa Mwalimu Franco Vigao, mwalimu mkuu shule ya msingi VIG'HAWE. Kwanza awali ya yote niwapongeze wazazi kwa kujitoa kwao katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya shule ya msingi VIG'HAWE yanakwenda. Kiujumla, kikao hiki kimekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu kimelenga kuona ni jinsi gani tunakwenda kutatua changamoto za miundombinu katika shule ya msingi VIG'HAWE. Wameanzisha ujenzi na ujenzi huu ni wa vyumba viwili vya madarasa. Wameshasomba mchanga tripu 11 na wanaendelea na hatua zingine zinazofuata. Kikubwa tu ni washauri wazazi, shule hii ni yenu, kwa hiyo mnapaswa kujituma kweli kweli, mnapaswa kujihamasisha.